I say, stand up.
Naomba sasa usimame leo.
Listen to these precious words.
Hebu sikiliza maneno haya ya thamani.
This is what is in my heart.
Hiki ndicho kilichoko moyoni mwangu.
There are people in Tanzania
Kuna watu hapa Tanzania
who have a wrong intention.
ambao wana nia mbaya,
They have a wrong intention.
ambao wana makusudi mabaya, na wanajua wanachokifanya.
And they know what they are doing. They want to kill Lowassa.
Wanataka wamuue Lowassa.
After Lowassa is dead,
Baada ya kuwa Lowassa amekufa, kisha watasema
then they will say, Magufuli killed Lowassa.
Magufuli amemuua Lowassa.
And after that, they will also kill Magufuli.
Na baada ya hapo watamfuatilia Magufuli, watamuua.
And also they will say, the friends of Lowassa who was killed by Magufuli also killed Magufuli.
Kisha watasema marafiki wa Lowassa kwa kuwa wamejua Magufuli amemuua, wamemfuata na kumuua Magufuli.
Let me listen again.
Lakini ngoja niseme tena,
This comes from the mouth of the Lord.
hii yatoka kinywani mwa Bwana.
There are people in Tanzania,
Kuna watu hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania, ambao wana mpango,
right here in Tanzania, who have a plan. They want to kill someone, but they say, we want to kill Lowassa.
wanataka kumuua mtu, lakini wanasema tunataka tumuue Lowassa.
When we kill Lowassa, then we will spread a rumor
Tutakapomuua Lowassa, kisha tutaeneza uvumi
that Magufuli killed Lowassa.
kwamba Magufuli ndiye aliyemuua Lowassa.
After
Baada ya hapo, baada ya uvumi huo, na sisi kisha tutamuua Magufuli.
that rumor, we will also kill Magufuli. We will also say, the friends of Lowassa also killed Magufuli because Magufuli killed Lowassa.
Kisha tutasema rafiki za Lowassa wamemuua Magufuli kwa kuwa yeye Magufuli alimuua Lowassa.
But before they do that,
Kabla hawajafanya hivyo,
they are looking for a prophet,
sasa wanatafuta unabii, unabii wa kukodiwa.
a hired prophet. They hire someone to prophesy that Lowassa will die.
Wanamkodisha mtu fulani tabiri kwamba Lowassa atakufa mara moja, mara ya pili.
One time, second time, and when they prophesy, so that to prepare people's mindset.
Na wanapotabiri hivyo, unakuwa unawaandaa ufahamu wa watu.
When Lowassa die,
Wakati Lowassa atakapokufa, watu watasema ilikuwa imetabiriwa bwana.
they will say, it was prophesied. But in underground move,
Katika ule mwendo wa chini chini wanakuwa wamemuua Lowassa.
they killed Lowassa. After that, they will say again, oh, they will kill again Magufuli.
Baada ya hapo watasema tena watamuua Magufuli.
And then they say, you see, the friends of Lowassa decided to kill Magufuli
Kisha watasema unaona, marafiki wa Lowassa wameamua kumuua Magufuli kwa sababu Magufuli alimuua Lowassa.
because Magufuli killed Lowassa. And then they bring someone to be the president.
Kwa hiyo sasa ndio watamleta mtu wao awe rais.
I know their names.
Ninawajua kwa majina.
I know their names.
Ninawajua kwa majina.
I know where they stay.
Ninajua wanakoishi.
And I speak to them now.
Na ninapoongea kwao sasa,
Your mission will never succeed in this land in Jesus' name.
mpango wako hautafanikiwa katika taifa hili.
Someone shout and say amen.
Hebu mtu naseme amen.
Someone shout and say amen.
Piga kelele useme amen.
If you go on with your plan,
Kama utaendelea na mpango huo,
I will draw their names
nitatamka majina yako hewani wiki lijalo.
next week. If you don't stop, I will stop your names.
Kama hautaacha,
I will speak your names next week.
nitayatamka majina yenu hadharani wiki lijalo.
Your plans.
Mipango yako.
I know the people who went to Prophet Bushiri
Ninawajua hata watu waliomwendea Nabii Bushiri kule Afrika Kusini, wakimwambia tabiri.
to tell him prophesy. That is why he prophesies over only Tanzania, only Tanzania,
Ndio maana Nabii Bushiri ukiona anatoa unabii anaitabiria Tanzania tu, Tanzania anaitabiria mabaya tu.
not Zambia, not Mozambique, not Switzerland, not Kenya.
Sio Zambia, wala sio Mozambiki, wala sio Switzerland, wala sio Kenya.
He is hired for Tanzania.
Amekodishwa ili anene mabaya juu ya taifa la Tanzania.
I want to prophesy.
Wewe unayotaka kutabiri, nami nataka kutabiri sasa.
I want to prophesy. Lowassa will not die.
Lowassa hutakufa.
I want to prophesy.
Nataka kutabiri tena, Magufuli hatakufa.
Magufuli shall not die. But the people who kills the plan, they will die.
Lakini wale ambao wanapanga hiyo mipango watakufa hakika.
They will die.
Watakufa hakika.
They will die.
Watakufa hakika.
There are people who are now thinking,
Wale watu ambao sasa wanafikiri,
Bishop Gwajima, you are getting into problems again.
wanasema unaona mchungaji Gwajima, Askofu Gwajima anaingia kwenye matatizo tena.
You are getting to problems again.
Anajitakia matatizo tena.
Listen.
Listen, the Bible says, if you go to war and you see the military of your enemies
Sikiliza, Biblia inasema ukienda vitani na ukaliona jeshi la adui zako
as might as the sands of the seashore,
kubwa kama mchanga wa bahari,
thou shalt not fear, for I am the Lord.
usiogope, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako.
I shall not fear,
Sitaogopa,
because those who are with us are much more than those who are with them.
kwa sababu wale walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao.
The God who is in me is greater than the God who is in the world.
Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu huu.
I speak to them.
Ninaongea tena,
Those who are carrying the plan,
wale ambao wanafanya hiyo mipango,
I have known the plan.
nimeujua mpango wao.
Ask yourself, how did I know it?
Hebu jiulize wewe mwenyewe, nimejuaje huo mpango wenu?
My spirit went with you to South Africa.
Roho yangu iliondoka na nyinyi kwenda Afrika Kusini,
When you were talking to Prophet Bushiri, I was with you.
na mlipokuwa mnanong'ona na kusengenya kwa nabii Bushiri, nilikuwa pamoja na nyinyi, nimeyasikia yote na nilijua mlichokisema,
And I knew what you gave. And today I exposed your plan.
na leo ninauanika nje mpango wenu.
Lowassa will not die.
Lowassa hatakufa,
Chairman Mbowe will not die.
Mwenyekiti Mbowe hatakufa,
Tundu Lissu will not die.
Tundu Lissu hatakufa,
President Magufuli will not die.
Rais Magufuli hatakufa,
Vice President Samia Suluhu will not die.
Samia Suluhu hatakufa,
Prime Minister Majaliwa will not die.
Waziri Mkuu Majaliwa hatakufa,
And the economy of our country will improve day by day, slowly by slowly, procedure by procedure, it will improve, thou says the Lord.
na uchumi wa nchi, uchumi wa taifa letu utaboreka siku kwa siku, kidogo kidogo, hatua kwa hatua, asema Bwana.
And one day, we will stand on the top of mountain.
Na siku moja tutasimama juu ya mlima, tutaruka ruka, tukasema tumefanya, tumetenda, tumetenda, tumefanikiwa, tumefanikiwa, tumefanikiwa kwa jina la Yesu.
We will jump and say, we made it. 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 In Jesus' name. Shout and say amen.
Piga kelele na useme amen. Hallelujah.
These things can only be spoken at Ufufuo na Uzima, nowhere else.
Mambo haya yanaweza kuongelewa Ufufuo na Uzima tu, sio mahali pengine popote.
Nowhere. Why?
Kwa nini?
God in his wisdom, God in his wisdom, he chooses a man in every land.
Mungu katika hekima yake kwenye kila nchi na kila kizazi humchagua mtu.
Doesn't matter how he looks like.
Haijalishi huyo mtu anaonekanaje.
He may look as short as a matchbox,
Anaweza kaonekana mfupi kama njiti za kibiriti,
but he is taller in the spiritual realm, taller than the mountain Himalayas.
lakini ni mrefu katika ulimwengu wa roho kuliko mlima Himalaya.
I speak today,
Ninasema tena leo,
their plans will never succeed.
mpango wao hautafanikiwa,
And I command them to stop it and stop it today.
na ninawaamuru waache huo mpango leo.
If they don't,
Kama hawataacha, nitajua, na wiki lijalo nitataja majina yao hapa ya watu
I will know. And next week, I will speak their names of the people who wants to kill Lowassa.
wanaotaka kumuua Lowassa.
After they kill Lowassa, they kill Magufuli.
Baada ya kuwa wamemuua Lowassa, watamuua Magufuli, halafu watamleta mtu wao.
And they bring their own guy. If you don't stop, I will speak it.
Kama hamtaacha, nitasema.
We want now to sing and dance.
Nataka sasa tucheze kidogo, tuimbe na kucheza.
I am happy as the priest, as the priest of the land.
Nina furaha kubwa leo kama kuhani wa nchi.
Nimekanyaga kichwa cha Lewiasa, ni nyoka wa zamani.
Hallelujah.
We. Let's sing a jumping song. The whole house will jump.
Yes.
The whole house will sing and jump. We are going to jump and sing. If you don't, if someone doesn't jump,
Kama mtu harukiruki, wewe ni mmoja wa wale watu.
you are one of the plan. Just look at someone who doesn't jump.
Hebu muangalie angalie jirani yako ambaye harukiruki, amenuna nuna.
Ni mmoja wa ule mpango wa Nabii Bushiri. If he does, na kama amekaa ndio basi kabisa.
Kama
Kama amekaa ndio jue anasema oh ya jamaa yenu kaniumbua.
ndio kabisa.
We mpaka shehe yuko hapo nafikiri mchezo. Shehe Omar, hebu njoo hapa. Mpaka Shehe Omar yuko hapo nafikiri mchezo.
Mashehe wanaokoka bwana. Mashehe wanaokoka.
Mpaka shehe yuko hapa. Shehe, tunataka tucheze. Subiri. Shehe anaweza kucheza kaswida, alafu sisi tutacheza pamoja.
Yeah.
Lakini shehe yuko hapa kuonyesha kwamba taifa linacheza.
Amen.
We are going to dance before the Lord.
Tunakwenda kucheza mbele za Bwana.
Look at someone who doesn't dance.
Hebu muangalie mtu asiyecheza, jirani yako asiyecheza cheza.
Just confirm he is one of the plan.
Yaani ukiona amekaa amenuna, basi huyo ni mmoja wao.
Na ufufuo na uzima tutamtoa balu baada ya hapa. Mwambie jirani yako utatolewa balu. I don't know how we call balu in English.
Mimi sijui kutoa balu mtu kwa Kiingereza inaitwaje.
You see, in English, I would like to know kumtoa balu mtu inaitwaje Kiingereza. Lakini nimeona nitumie Kiswahili, mtu asiyecheza, mtu asiyecheka, ule mpango wa Nabii Bushiri, basi wewe umo, ndio maana umekaa umenuna, unaona kwamba umeumbuliwa, alafu baadaye tutakutoa balu. Tukimaliza kucheza tunakutoa balu wewe.
Kwa Kiingereza kutoa balu inaitwa to chase out unceremoniously. Hallelujah! We shall chase out unceremoniously.
Thank you, my interpreter.
Asante mtafsiri wangu.
Hebu mpigie makofi mtafasiri wangu eh.
Hallelujah.
Chasing out unceremoniously. Chasing out unceremoniously.
Ceremoniously, yeah. Ni kumtoa balu.
Yeah. You're right, my interpreter. Now look at your neighbor who doesn't dance.
Mwangalie jirani yako asiyerukaruka.
Ujue yuko na mpango wa Nabii Bushiri.
Ujue huyo ni mfuasi wa Bushiri huyo.
Eti uchumi wa nchi yetu uharibike. Anasema eti mwaka ujao Tanzania itakuwa mbaya zaidi. Yeye anachoongea kwamba mwaka ujao ndio matatizo zaidi. Ujao matatizo. Bushiri. Yaani sisi matatizo tu. Ah, hamna. Hamna Bushiri, hicho kitu hamna. Yaani sisi matatizo tu. Kwani usimwambie Jacob Zuma na Julius Malema? Kwani usimwambie Kenyatta? Ah, hamna hiyo, hamna hiyo. Mimi ni nabii wa nchi hii. Nasema no, N O, N O, no, N O, no.
Kale kajamaa
Not even Kenya, not even Tanzania, not even Zambia, not even Malawi.
kanatoka Malawi, kale kajamaa. Mbona kasimtabirie rais wake?
You see, Prophet Bushiri comes from Malawi. He's a Malawian, but staying in South Africa.
Kanatoka Malawi.
My interpreter, where are you? I say he's a Malawian staying in South Africa.
Amuia. Yeah. Kanatoka Malawi tena porini kweli.
Why don't you prophesy for the Malawian president?
Kwa nini usiwatabirie watu wa Malawi?
You agree to be hired by monsters and beasts and power seekers of our country
Unakubali kukodishwa na maharamia wa nchi yetu
so that you carry out an evil mission against our government.
ili ubebe uovu kinyume na taifa letu.
Lowassa will not die.
Lowassa hatakufa.
Mzee Lowassa, kula nyama pale ulipo hufi.
Amen.
Magufuli, lala pale ulipo hufi.
Amen.
Mwenyekiti Mbowe hufi.
Amen.
Waziri Mkuu Majaliwa hufi.
Amen.
Kula tu. Chagua tu chakula.
Safi.
Eat healthy. Tucheze sasa.
Amen.
Sarafina binti yangu, si utanipa wimbo gani? Nataka tucheze.
Hallelujah.
You hai Jehova. Utanipa you hai Jehova. Sasa subiri. Subiri. Ngome zimeanguka eh. Nataka tuimbe wimbo. We sing a song that is well known to our people so that we don't see you not singing and we think you are one of the project. Ataimba ule ngome zimeanguka, zindonga na ziwelale. Do you know why I'm preaching in English today? Interpret. Where am I interpreter? Do you know why I'm preaching in English today?
Unajua kwa nini nahubiri kwa Kiingereza leo?
I want Prophet Bushiri to hear me.
Ninataka Nabii Bushiri anisikie.
I want him to hear me.
Ninataka Nabii Bushiri anisikie.
Not something.
Wala si vinginevyo.
I don't say Prophet Bushiri is not a man of God.
Sisemi kwamba Nabii Bushiri sio mtumishi wa Mungu.
No, he's a man of God.
Yeye ni mtu wa Mungu.
But he's hired to prophesy evil matters over our economy, over our president, over the opposition leader,
Lakini amekodishwa kutabiri mambo maovu kinyume cha uchumi wetu, kinyume cha rais wetu, kinyume cha viongozi wa upinzani na kinyume cha nchi yetu njema.
and over our good country. In that matter,
Katika jambo hili,
Bushiri, tunakutoa baru.
we chase you out unceremoniously in our country.
Toa baru. Kama mtu amenielewa apige kelele. Hebu mpe binti yangu tucheze sasa. Mwangalia shehe, uko tayari eh? Shehe, nacheza na shehe leo hapa. Shehe si tuchezee wapi? Hapa hapa. Cheza na Seth. Utanifundisha mnavyocheza Kiislamu na mimi nitakufuata. Mwambie mwenzako nchi inacheza. Mwambie, mwangalie asiyecheza ni mtoto wa Bushiri.
Cha, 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 cha. Makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu. Zindonga ziwelale, zindonga ziwelale, oh zindonga ziwelale, oh zindonga ziwelale, oh zindonga zindonga, eh zindonga zindonga, oh zindonga zindonga, oh zindonga zindonga, oh oh ziwelale, oh ziwelale, oh ziwelale, oh ziwelale, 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 ziwelale. Ay, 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 ay. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome kwangu zimevunjwa, ngome zimeanguka. Usifiwe, usifiwe, hakika Baba usifiwe. Uajabu, uajabu, wewe ni mlinzi wangu. Yesu na usifiwe. Oh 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 Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Jehovah Shammah, provider. Jehovah Shammah, Messiah. Jehovah Shammah, the healer. Jehovah Shammah, Jehovah. Jehovah Shammah, Jehovah. Jehovah Shammah. Twende namna hii, chukua kitambaa chako, twende namna hii. Wasa, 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 wasa. Cha, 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 cha. Hallelujah. Makofi ya juu, cha, namna hii. Pa, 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 pa. Cha, cha, cha. Wasa, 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 wasa. Cha, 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 cha. Cha, cha, cha. Makofi na vigelegele. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe. Uinuliwe Baba. Oh, uinuliwe Mfalme. Uinuliwe Baba. Baba uinuliwe. Oh, uinuliwe Yahweh. Twende kunja ngumi yako namna hii, twende namna hii, twende namna hii, twende namna hii. Twende, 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 twende. Jehovah Shammah, the healer. Jehovah Shammah, provider. Jehovah Shammah, Jehovah. Jehovah Shammah, Jehovah. Wapi vigelegele na makofi? Wasa, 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 wasa. Twende, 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 twende.
Chukua kitambaa chako namna hii. Weka kitambaa chako namna hii. Twende. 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 Cheza mbele za Mungu, cheza, cheza, cheza. Hallelujah. Was. Chup, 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 chup. Was.
Piga kelele kwa Bwana, sema amen.
Twende, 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 twende.
Shout and say amen. We shout and say amen.
Piga kelele sema amen.
We shout and say no weapon formed against our nation shall ever prosper.
Piga kelele useme kila silaha itakayofanyika juu ya taifa letu haitafanikiwa.
Amen. Get back to your seat.
Hebu keti kwenye nafasi yako sasa.
Prophet Bushiri got it.
Nabii Bushiri ameipata.
We are the men of the country.
Sisi ndo watu wa nchi hii.
Don't try to idolize our country.
Usijifanye kuna nini nchi yetu.
Don't experiment prophecies over this precious country.
Usifanyie majaribio ya unabii wako kwenye nchi yetu.
Do it in Malawi.
Fanya hivyo kule Malawi kwako.
Tell Jacob Zuma.
Mwambie Jacob Zuma.
Tell Julius Malema.
Mwambie Julius Malema.
But not my president.
Lakini sio rais wangu.
Not Lowassa.
Wala sio Lowassa.
Not Chairman Mbowe.
Wala si mwenyekiti Mbowe.
Not Prime Minister Majaliwa.
Wala si waziri mkuu Majaliwa.
Not even the Speaker of the House, Job Ndugai.
Wala sio spika wa bunge Job Ndugai.
No, not even the Chief of Justice.
Wala si mwanasheria mkuu.
Chief of Justice, Jaji Mkuu.
Wala sio mjaji mkuu.
Hawa ni wa kwangu, niachie mimi.
Amen.
Bushiri, hawa watu ni wa kwangu, niachie mimi. Na wewe endelea na nchi yako.
Amen.
Mimi nasema hawa hawatakufa, wataendelea vizuri.
Wataishi. Wataishi.
Amen.
Amen.
One thing as I say,
Jambo moja ninalosema,
we have a problem in Arusha.
tunalo tatizo kule Arusha.
Our kids are dead.
Vijana wetu wamefariki.
Over 30 people are dead by road accident.
Watu kama 31 wamekufa kwa ajali ya barabarani.
It would be so much dubious for the parliament to go on when our kids are being buried in Arusha. Just dubious and just dubious unimaginably.
Itakuwa si jambo jema kama bunge litaendelea wakati wale watu waliokufa kule Arusha wanazikwa au wanaagwa.
If they are being buried on Monday,
Kama watazikwa Jumatatu,
it is a wrong attitude to go on with the parliament when the neighboring president decided to respect that thing by standing on his political arena to have a sympathy and comfort to the people whose people are gone.
Kama itakuwa si jambo jema kuendelea na bunge wakati wale watoto wanazikwa. Kama rais wa nchi jirani aliweza kuwaamuru watu wake wasimame kwa dakika chache kuomboleza kwa ajili ya vifo vile, sisi tunapaswa tufanye zaidi.
And we people at Ufufuo na Uzima,
Na sisi watu wa Ufufuo na Uzima,
I declare 7 days.
ninatangaza siku 7 kuanzia leo
From today, we pray that the spirit of comfort goes with the families and with the country and with the people who are lost their loved ones.
ya kwamba tunaomba ya kwamba roho ya faraja iende na familia ya wale watu waliofariki.
But also it's amazing.
Na vile vile inashangaza,
I saw the disease, the corpse lying down.
niliona maiti zimelala chini.
I really desired if I was there,
Ni kwa kweli natamani kama ningekuwepo pale ningeweza kupiga kelele.
I would at least shout, Amka! And see what would happen.
Ningeweza kupiga kelele nikasema amka nione nini kingetokea.
I would say it for 1 hour, 2 hours. I would say it until someone comes, stops me and saying, Imetosha mzee.
Ningesema nikarudia rudia mpaka waseme ah, basi sasa yatosha mzee.
Because it comes from the devil.
Kwa sababu ile ni kazi ya shetani.
It doesn't come from God at all.
Haitoki kwa Mungu ile kazi.
And I will teach next week
Na nitafundisha wiki lijalo
about sudden death.
kifo cha ghafla.
I'll teach you, and I'll also speak against these guys if they don't stop carrying out their projects against our precious and good country.
Nitakwenda kuongea kifo cha ghafla na nitakwenda kutaja majina ya hawa jamaa kama wataendelea na mpango wao kutaka kumuua rais wetu.
Carrying out a mission to assassinate Lowassa and later assassinate Magufuli,
Ule mpango wa kutaka kumuua Lowassa na kuendelea kumuua Magufuli
so that they bring someone.
ili kwamba wamlete mtu wao.
I know even someone who is about to be brought.
Mimi namjua hata yule mtu anayotaka kumweka awe rais.
Nitakukata miguu kabla hujaja hapa. I'll chop your feet before you come to the position.
Kata miguu kabla hujaja mahali hapo.
Hii ni ufufuo bwana. Utageuka sembe. Sijajua kugeuka sembe ni nini kwenye Kiingereza. I would say we sembelize you. I don't know whether it's true. Let's give our offering unto God.
Basi tumtolee Bwana sasa.
Have your offering.
Hebu shika sadaka yako sasa pale ulipo.
We want to give to the Lord full of thanksgiving.
Tunataka tumtolee Bwana kwa shukurani za kutosha.
If it is tithe
Kama ni fungu la 10 au ni matoleo ya sadaka
or first fruit or good offering, love offering,
au ni matoleo ya furaha na upendo,
or you are so joyful because your dream is coming to pass,
au ni kwa sababu umefurahia kwamba ndoto yako sasa inatimia, basi hebu mpe shukurani Bwana kwa sadaka yako.
give thanks to God. I remember a man called King Solomon.
Namkumbuka mtu aliitwa Mfalme Suleimani.
He had a dream.
Aliota ndoto, na katika ile ndoto
And in the dream, God told him, I'll give you wisdom and knowledge.
Mungu akamwambia nitakupa hekima na maarifa.
And when he woke up in the morning,
Na alipoamka asubuhi ile
he gave offering to God
akamtolea Bwana matoleo
that I have already received wisdom and knowledge.
ya kwamba nimeshapokea hekima na maarifa kutoka kwa Bwana,
A dream is a title deed.
kwa sababu ndoto ni hati miliki.
And you receive your own title deed of good things in Jesus' name.
Na pokea umiliki wa ndoto yako kwa jina la Yesu.
Now let's pray.
Hebu ngoja tuombe.
I speak over your offering.
Ninatamka juu ya sadaka yako, na ibariki sadaka yako katika jina kuu la Yesu.
I bless your offering in Jesus' mighty name. I rebuke the devourer of your family
Ninamkemea yeye alaye familia yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I inject a blessing into your family, into your home, into your business, into your affairs.
Ninaachilia baraka katika familia yako, katika biashara yako na katika maisha yako.
I release breakthrough in the name of Jesus.
Naachilia upenyo katika jina la Yesu.
No weapon formed against you shall ever prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika ikafanikiwa kwako.
I protect Lowassa.
Ninamfunika Lowassa,
I protect President Magufuli.
namfunika Magufuli, namfunika mwenyekiti Mbowe,
I protect Chairman Mbowe. I protect Prime Minister Majaliwa.
ninamfunika waziri mkuu,
I protect Tundu Lissu.
ninamfunika Tundu Lissu,
I protect everyone working in the political system and the government system
ninamfunika kila mmoja anayefanya kazi katika serikali kwa damu ya Yesu Kristo.
by the blood of Jesus. I protect the Speaker of the House, Job Ndugai, by the blood of Jesus.
Ninamfunika spika wa bunge ndugu Job Ndugai kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name, I protect the Chief of Justice of Tanzania in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Namfunika jaji mkuu kwa jina la Yesu.
I protect by the blood of Jesus the opposition leaders and all the members of parliament in Jesus' name.
Nawafunika viongozi wa upinzani kwa damu ya Yesu na wabunge wote kwa damu ya mwana kondoo.
I cover the cabinet by the blood of Jesus.
Na baraza lote la wabunge nalifunika.
I cover the judiciary system by the blood of Jesus.
Nalifunika baraza la kutunga sheria.
I cover all Tanzanians by the blood of Jesus.
Naifunika Tanzania nzima kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name, I declare a blessing.
Katika jina la Yesu ninatamka baraka.
Blessing, blessing, blessing.
Baraka, baraka, baraka.
Blessing, blessing, blessing.
Baraka, baraka, baraka.
Blessing.
Baraka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Shout and say amen.
Hebu sema amen.